Polisi limetoa idadi ya wanachadema walioshikiliwa na jeshi hilo mpaka hivi sasa ambao wamewekwa polisi kwa maelezo ya Kamanda Jumanne Muliro ambaye ameweza kutoa idadi ya wanachadema ambao wamekamatwa ambao walikuwa wanahitaji kuweza kufanya maandamano Septemba 23, 2024. Kumbukwe Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Septemba 11, 2024 kilitangaza rasmi kwamba kutakuwa na maandamano Septemba 23, na maandamano haya yatakuwa yanahusisha kuhusiana na namna ambavyo wao kama Chadema wataendelea kupambana hususan kwenye masuala haya ya kuweza kuhakikisha basi wale wote ambao wametekwa na kupotea katika mazingira ya kutatanisha wanaweza kupatikana. Sasa hiyo ilikuwa ni kauli ya mwenyekiti wa chama hicho Freeman Mbowe, ambaye pia alikuwa anaweza kuzungumzia kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kimeendelea na kuiomba serikali iweze kuwajibisha wale wote ambao wanahusika katika hii sekta ya ulinzi, akiwemo waziri Hamadi Masauni ambaye huyu ni waziri wa mambo ya ndani, lakini pia IGP Wambura pamoja na kamishna wa operation na mafunzo Awadhi Haji. Sasa ni kufahamishe hii taarifa ya jeshi la polisi ambayo imepitia kutoka kwa kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Jumanne Muliro. Amesema wanashikilia watu 14 wakiwemo mwenyekiti wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe, makamu mwenyekiti bara Tundu Antipas Lissu na mwenyekiti wa chama hicho kanda kaskazini Godbless Lema. Muliro amesema watu hao wamekaidi amri halali ya polisi ya kuacha kushiriki maandamano jiji la Dar es Salaam na mahojiano dhidi yao bado yanaendelea. Kamanda Muliro amesema hayo leo Jumatatu Septemba 23, 2024 alipozungumza na waandishi wa habari alipotoa taarifa ya kinachoendelea juu ya maandamano ya maombolezo ya amani yaliyoitwa na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Polisi linahabarisha umma kuwa watu hawa wamekamatwa na wanahojiwa. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho kimeendelea siku ya leo baada ya kuona kila mmoja amekuwa akiona ni kwa namna gani basi haya maandamano yamekuwa yakiendelea. Sasa nikusomee comment za wadau mbalimbali hapa akieleza kuhusiana kile ambacho kinaendelea. Mtu wa kwanza sema njia salama ya kuandamana Tanzania kwa watu wanaotaka kuandamana ni kufunga biashara zao kama watu wao ni wafanyabiashara, kugoma kwenda makazini kama watu ni walimu, madaktari na wauguzi. Hii njia ya kuingia barabarani Tanzania bado sana. Mwingine sema lakini ujumbe umefika vizuri kabisa. Mwingine sema wakamatwa tu sisi wasituharibie amani ya nchi, tunataka kufanya kazi. Mwingine sema Mungu awalinde Watanzania wote. Mwingine sema hao wote mliwakamata mazwazwa hamjafanya chochote. Katibu ndiye mtu muhimu na ndiye mastermind kuliko hawa waropokaji. Mwingine sema kwamba angekuwa amekamatwa hivi nchi ingekuwa mbali kimaendeleo. Mtu mwingine anasema kwamba yeye wachukuliwe si bodaboda, tunataka tupige kazi. Mwingine anasema kwani kuandamana kwao nyie kuna pungukia kitu gani? Mtu mwingine anasema wakamatwe tu maana hawajasikia kile ambacho jeshi la polisi walikuwa wamekisema, na wao wanaona ni muda mzuri pia wa kuweza kuwakamata. Lakini mtu mwingine anasema kwamba mnawahitaji nini hapo wakati tangazo lilitoka muda mrefu, leo siku ya maandamano kuna kilichoharibika. Mwingine sema amani ipi ilivunjwa, sema mnatekeleza maagizo ya rais. Mwingine sema huduma jiko lako la umeme na gesi, maandamano muhimu, ila kumbuka kuna kupika pia pale nyumbani. Mwingine sema njia salama ya kuandamana Tanzania kwa watu wanaotaka kuandamana ni kufunga biashara zao kama watu wao ni wafanya biashara, kugoma kwenda kazini kama watu wao ni walimu. Mwingine sema kuruka ruka kwa maharage ndio kuiva kwake. Mwingine sema ushamba wa hali ya juu. Mwingine sema pongezi kwa kiongozi wetu Mbowe, ujumbe umefika. Mwingine sema kwa kosa gani ambalo ameweza kukamatwa. Kwa hiyo maoni yamezidi kuonekana ni mengi sana, kila mmoja akionyesha ni kwa namna gani basi ameweza kushiriki katika hayo maandamano na kuweza kuona jeshi la polisi pia linaingilia kati kwa kile ambacho kimekuwa kikiendelea. Sasa hii huenda ikawa ni mwiba mchungu sana kutokana na baadhi ya watu kuonekana pia akiweza kukamatwa katika mazingira ya kutatanisha. Kumbuka kwamba jeshi la polisi liliweza kutoa taarifa kuhusiana na namna ambavyo Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wao walitaka kufanya maandamano ya amani siku ya leo na kuonyesha kwamba jeshi la polisi Hawajaridhia hayo maandamano ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kwa kile ambacho kimekuwa kikiendelea, na walipiga marufuku yasiweze kufanyika kamwe. Kwa hiyo wao wakaona ni bora waweze kuyafanya. Sasa hiki ndicho ambacho kimeweza kujitokeza hapo, licha kwamba jeshi la polisi limeonekana kwamba linaendelea kuimarisha ulinzi na usalama kwa kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Sasa nikufahamishe kuhusiana na ile kauli ya Jumanne Muliro wakati akizungumzia kuhusiana na maandamano ya Chadema. Sasa kawaida jiji la Dar es Salaam watu huanza pilika pilika kuanzia saa 8 hadi saa 9 usiku, wanaokwenda shuleni na kwenye shughuli mbalimbali za kiuchumi kule Feri, Kariakoo na maeneo mengine wameshaenda na hali ni shwari. Wanaokwenda hospitali nao wanaendelea na zile safari zao. Kwa ujumla shughuli mbalimbali zinaendelea vizuri kama kawaida mpaka muda huu, hali ni shwari kabisa. Kauli hiyo ya kamanda polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Jumanne Muliro iliyotolewa siku ya Jumatatu Septemba 23, 2024 alipozungumzia maandamano yaliyopangwa kufanyika leo ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Muliro amesema kwanza, sidhani kama hawajalielewa vizuri lile tangazo ambalo limefanywa na jeshi la polisi. Kama watakuwa wanafanya kutoelewa, wataeleweshwa. Kwanza sidhani kama hawajalielewa vizuri lile tangazo ambalo limefanywa na jeshi la polisi. Kama watakuwa wanafanya kutoelewa, wataeleweshwa kwa vitendo kuwa hili katazo lishatolewa na mnachokifanya ni kinyume sheria. Ameongeza kuwa kutokana na matamshi ya baadhi ya viongozi ambao yametolewa mara kadhaa, ambayo kimsingi yalikuwa yanaashiria kupeleka kuwa na maandamano ambayo sio ya amani, kwa sababu sisi kazi yetu ni kufuatilia na kuchunguza. Ndio maana maandamano yale yalipigwa marufuku. Tunaendelea kuamini hakuna atakayejitokeza. Amesema ikitokea mtu akajitokeza kwa nia ya kufanya maandamano ambayo wameyaona yana nia ya uvunjifu wa amani, watamshughulikia kwa hatua kali na za haraka, lakini kwa mujibu wa sheria. Ninaona watu mbalimbali wakiwa na shughuli zao, wakiwa katika maendeleo ambayo kila mtu anafanya kazi zake na shughuli zake. Kwa hiyo sitakuta watu ambao wanajitangaza hicho walichokitangaza kuhusiana na tarehe ya leo. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho kamanda alikuwa amekizungumzia kuhusiana na maandamano ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ambayo yamepangwa kuweza kufanyika siku ya leo, na namna ambavyo tunaona mpaka hivi sasa hali imezidi kuwa tete kwa upande wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Kila kona polisi wameweza kuimarisha ulinzi ipasavyo ili kuweza kuhakikisha maandamano haya hayawezi kufanyika. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye ameonekana akipita maeneo hayo kwa ajili ya kuweza kuandamana ama mtu akionyesha ana dalili za kuweza kufanya maandamano, basi amekuwa akishikiliwa na jeshi la polisi kama ambavyo tumekuwa tukiripoti taarifa mbalimbali hapa sisi kama Baharia TV. Jina langu naitwa Ezekiel Mtewele, Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Asante, nikutakia wakati mwema na majukumu mema.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.